Profesa Lucas Domingo alisema mpango huo utahusisha kuangalia fursa za kuanzishwa kwa mikataba ya ushirikiano itakayolenga kuheshimu na kuendeleza uhusiano ulioanzishwa na waasisi wa mataifa hayo, marehemu Fidel Castro wa Cuba na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Is to say, let's go to the era of the Nyerere and Fidel in good relation all the time as the collaboration was growing, growing, growing.
Fidel very fast.
Let's go to that era.
Amesema Zanzibar na Cuba ni visiwa vyenye mazingira yanayofanana, hasa tamaduni zake, kiasi kwamba juhudi za pamoja zinastahiki kuchukuliwa ili kuona uchumi, maendeleo pamoja na maisha ya wananchi wa pande hizo mbili yanaendelea kustawi kila wakati. Profesa Lucas amesema zipo sekta zilizoleta ufanisi na kufaidisha jamii kwa kiwango kikubwa tokea kuanzishwa kwa ushirikiano wa pande hizo mbili, akitolea mfano ile ya afya ambayo mafanikio yake yameshuhudiwa na wananchi walio wengi. Balozi wa Cuba nchini Tanzania alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba Cuba itaendelea kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na Tanzania na Zanzibar kwa ujumla katika kusaidia taaluma kwenye sekta tofauti za maendeleo. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid amesema mpango wa serikali ya Cuba kupitia Wizara ya Afya Zanzibar wa kusomesha madaktari wazalendo umeleta faraja na kuimarisha uhusiano wa pande hizo mbili. Balozi Seif amesema yapo mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya afya tokea kumalizika kwa mafunzo ya awamu ya kwanza ya kundi kubwa la madaktari wazalendo, ambapo huduma za matibabu zimezidi kuimarika katika hospitali na vituo mbalimbali vya afya visiwani Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alimweleza Balozi Lucas kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuimarisha ulinzi wa wahadhiri wa chuo cha madaktari pamoja na madaktari wanaotoa huduma za matibabu na taaluma Zanzibar, licha ya ishara za vitisho zilizowahi kujitokeza dhidi ya wataalamu na madaktari hao. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.